Vipi?
Salama bwana.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa yani. Na mpira wa leo burudani nimeiona. Leo sina kelele kwa sababu ujue tarehe 7 ile ndio nilisema nitalipuka na Mangongo kwa sababu zile goli mbili zilizofungwa zile niliona kabisa hizi zile goli mbili kwa za mipango yani.
Mangungu.
Lakini leo silipuki na mtu wowote. Burudani nimeiona, tatizo tu ni moja. Huyu mwalimu Selemani Mwalimu hawezi kujirekebisha kwa sababu kashejua yeye afanye afanyavyo atacheza. Yaani hilo ndio tatizo yani. Unajua mchezaji kama yule mwalimu yule angekopota yule Mukwala alipo Mukwala tu. Yule mwalimu angekuwa anakaza, lakini yule mwalimu hawezi kukaza tena pale. Yaani pale sisi tushakwama. Yaani bwana sasa mimi nifanye mazoezi sasa mimi nika mfungaji pale.
Yaani wewe namba 9.
Mimi mfungaji mzuri tu. Mimi boli lipo hapa boli.
Kaka. Kweli?
Mimi pia nimecheza.
Nikupe mali?
Pale zile za mwalimu zile. Mimi niko kibendera tu kwenye kibendera na wewe acha tu.
Unazimudu. Kwa hiyo unaposema kwamba bora angekuwa Mukwala, manake Simba haikufanya maamuzi sahihi kumwachia Mukwala.
Yule Simba ilifanya maamuzi sahihi. Tulimtegemea Soa. Sasa Soa amekuja kutuumiza. Yaani amekuja kutuumiza Soa baada ya nani? Yaani Januari dirisha limefungwa, ni dirisha limefungwa, yeye ndo anatuumiza.
Damu.
Lakini ile Soa angetulia ni mwezi wa 12 ile ndo angefanya ujinga ujinga wake, tungemtupa, tungejua bana sasa Fuadi hatuna, tungechukua Fuadi. Sisi hapa Soa ametuumiza, mwalimu anatuumiza.
Lakini mlimsifia sana mkasema nidhamu atachukua Shomari Kapombe.
Sisi hapa sisi tulijua sasa
Leo ni kama shilingi imepinduka.
sisi mbona enda azimu kibao pale Simba tunachukua na akija wanakaa vizuri kwa sababu Morrison naye alikuwa nani chizi tu, lakini kakali kacheza mpira. Ile Soa nao sisi tulijua kabisa ili litacheza mpira, lakini kumbe sasa bwana ningefanya, yani mimi ningefanya mwezi wa 12 Januari, tunajua dirisha dogo tunasajili, tukisajili Fuadi. Sasa tumeuza Mukwala, tukategemea iko Soa na mwalimu. Sasa Soa lenyewe likatufanya ujinga. Yaani chizi kweli, chizi haponi. Chizi haponi. Yaani ukishaenda Milembe usitegemee kupona.
Sasa hapo shida inaanzia kwa nani? Kwa anayewaleta au
Sisi hapa yule Soa kwa mpira wake aliocheza Singida. Yule mpira aliocheza Singida. Kwa mfano ile, kwa mfano ndo angeleta pale Simba Sports. Sasa sisi sasa hapa tulikuwa tumeacha pointi 10 watu tumeshawaacha sasa hivi. Lakini bwana kweli chizi haponi.
chizi ya pone?
Haponi chizi haponi.
Sasa mnaendaje endaje? Hesabu zikoje? Tayari mmedondosha alama hapa. Mtani wenu ipo kileleni.
Yaani hapa ina maana akametuacha pointi 3. Na hizo pointi 3 tutazichukua tarehe 3 mwezi wa 5. Lazima tuachie tu, hatuziachi, tutazichukua.
Yaani mnachukua kwa Yanga Afrika tena.
Nakwambia vipi? Afanye afanyavyo, Yanga timu ana, sisi tunampiga.
Mnampiga.
Yanga tarehe 3 mwezi wa 5 tutampiga.
Mmeanza kujihakikishia mapema hivyo.
Kwa sababu si ubingwa tunautaka. Kama ubingwa tunautaka, lazima tumfunge Yanga.
Sasa mtamfungaje wakati umetoka kuzungumza hapa kiwango cha Selemani Mwalimu hakikuridhishi?
Sasa sema tu Mpanzu akuwepo. Mpanzu angekuwa yuko vizuri, ina maana kwa mwalimu angebidi acheze Mpanzu. Sababu sasa hivi angecheza Mpanzu.
Namba 9
Maana angecheza Mpanzu pale goli zingekuwepo. Sema mwalimu
Kwa mechi ilikuwa inamhitaji Mpanzu hii.
Mpanzu kwa inamfaa. Lakini mwalimu ameniangusha. Ila na mwingine huyo Arajiga. Huyu kwa nini huyu Arajiga hii bodi ya ligi lazima apangwe Arajiga? Kwa sababu Arajiga yule na yule mwingine nani yule? Kayoko.
Kayoko.
Yaani hawa ni Yanga kabisa, ni wanachama, wana kadi. Na pale wanatengenezwa katika mechi maalum za kuiumiza Simba, ndio anawekwa kina Arajiga, Kayoko. Yaani ukiona Simba tu hapa bwana, mechi Simba anashinda, ili mradi Simba afanywe filigisu filigisu ndio anapangwa hao. Yaani hao ni maalum. Kwa sababu kama zile pale penalti karibia mbili, kuna Libasigele kacheziwa rafu.
Nani?
Libase amechezewa rafu. Umeelewa? Ndani ya pale kabisa, tena ndani ya sita, sio 16 kachezewa rafu pale.
Sita.
Yule Alikamwe anaweka mwenye penalti. Alikamwe yule angekuwa refa yule, angeweka kati.
Angeweka kati.
Angeweka kati Alikamwe. Kwa sababu ile pale ile huwezi kuacha. Sio yule tu, hata angekuwa nani JSM yule, anaweka kati.
Saizi Ally Kamwe ameposti ile picha kuna kikofia kikatuni kile.
Ana kikatuni.
Anasema anayejiamini apigi kelele.
Atapiga tarehe 3.
Ujumbe wenu huo.
Nasema hivi tarehe 3 mwezi wa 5 basi atapiga kelele.
Atapiga kelele.
Atapiga kelele tarehe 3 mwezi wa 5.
Kwa hiyo leo tumalize, unalipuka na nani? Leo bomu vipi linaondoka na nani leo?
Sasa hivi mambo ya mabomu nimeweka pembeni kwa sababu sasa hivi nataka ubingwa.
Imekuwa nzito hiyo.
Sasa hivi sasa hivi bomu nimeweka pembeni kwa sababu sema tu sasa hivi baki sasa hivi tunashikana mabega, ukishika bega tu umeondoka nayo.
Pashakuwa pazito.
Ndio sasa hivi design hiyo.
Kwa hiyo
Mtu atakayenyuza namshika bega.
pini umetembea nayo.
Hamna.
Wenyewe akisema na nini?
Hapa.
Wewe
Kumbe mzigo umetembea.
Lazima mali asili iwepo. Maana hii ndo mali asili. Ukitaka kuheshimika lazima uwe nayo. Sasa watu akiichukua hii heshima haipo. Kwa hiyo kisha sasa hivi mwendo wa kushikana mabega tu. Ukiniuza kushika bega. Hata mzee Mangungu ukiniuza kushika bega.
Mwenyekiti tena.
Akiniuzi namshika bega.
Wewe bwana wewe, taratibu wewe.
Namuomba sasa hivi mzee wangu asiniuzi. Akinikasisha namshika bega.
Mshika bega. Kwa hiyo usema mshike bega, nani ungemshika bega leo kwenye hii mechi?
Leo mshika bega pale ningeenda kumshika nani?
Nani?
Refa Arajiga. Arajiga atakuwa ashike bega.